Nani?
Samahani.
Samahani ya nini?
Mimi nimekuja na maongezi, nataka tuongee.
Hivi wewe binadamu gani ambaye anaweza akakaa na wewe akakuelewa wewe ukamsikia na yeye akakusikia? Eh? Mbona wewe uelewi? Ni mtu gani ambaye uelewi? Nimeshakwambia sikuhitaji, sikuhitaji, toka.
Ndio, hujakosea, mimi mwenyewe nilihisi hivyo hivyo, nilijua unatania, huwezi kubadilisha.
Ah, wewe ulijua mimi nakutania? Mimi niko serious. Niko serious, ninakwambia ondoka, sikuhitaji. Ondoka kwenu. Wewe mbona uelewi? Eti tumalize matatizo. Wewe mwenyewe tatizo sugu kabisa. Eti bado mimi na wewe tunakaa tunamaliza tatizo. Sasa wewe si unielewi mimi? Unisikii mimi? Sepa. Ah, utaki? Utaki. Zungumza na huu mlango, utakuelewa na utakusikia. Nimekaa nimefikiria na nimetafakari kwa kina sana. Nimeona kwamba ile jambo lililozungumza ni jambo ambalo sio baya kwa upande wangu. Hivyo nimekubali kwa moyo wangu.
Kweli?
Sasa hizo wapi? Ila kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ujue.
Siamini.
Unajua mahusiano yana uwanja mkubwa sana. Yana uwanja mpana. Yana mambo mengi sana. Kwa hiyo
Nikutoe hofu. Nikutoe hofu kwa hilo. Wewe usiwaze, mie mwenyewe utafurahi. Ila kwa nini tusifanye hilo leo?
leo.
Alafu ombi swali lingine. Kwa nini tusifanye leo? Maana nimesubiri kwa muda mrefu.
Leo.
Na hii hali ya hewa inaruhusu.
Sawa, sio mbaya.
Alafu nilikuwa na swali lingine. Hivi yule Batu hujawahi kufanya naye?
Hapana, sijawahi kufanya naye chochote. Vipi bwana?
Kweli?
Kweli, kwa nini usiamini? Kuamini utakuwa mjinga. Alafu hata kama nitakuwa nimefanya naye, ina maana kwamba upendo wako utakuwa umeondoka baada ya mimi kujua wewe mimi nimefanya naye.
Siwezi mimi. Nilikuwa nauliza tu. Sio kwamba kwa ubaya. Nataka tu nijue.
Basi hilo halina mantiki.
Unajua mapenzi tena mpenzi wangu.
Sasa mimi naenda kwa Eric, naenda kumpanga. Kwa hiyo wewe nifuate kwa Eric. Sawa?
Sawa, kwa hiyo nije kwa hili.
Njoo kwa Eric.
Kwani unalia?
Amna bibi, kibiriti kimeisha, miso kama sijataka kuwasha moto.
Sasa kibiriti kama kimeisha ndo nasema kwamba kwani unalia mjukuu wangu? Mbona unanipa uchungu sana? Sipendi kuona unalia lia kila wakati.
Unaniumiza, unaniletea magonjwa mwilini.
Unasema
Kwani unalia? Unalia machozi hayo.
Bibi moja, bibi.
Ibuja.
Mimi bado nampenda. Mimi amenikataa mimi.
Sawa, ninaelewa kwamba unaumia, lakini hebu jaribu kulisahau hilo jambo. Huyo Buja amekuacha. Sasa kwa nini wewe umng'ang'anie? Kwa nini uwe na mawazo? Unajiletea magonjwa hata wewe unapokuwa unalia lia unawaza achana na huyo Buja.
Bibi, ina maana bibi hapa sitakuja kuwa na watoto bibi, kwa sababu hakuna mwanamke anaweza kupata ujauzito bila kuwa na mwanaume. Sasa wavulana wote wa hichi kijiji mimi wananiita mkosi, hawaniiti jina langu, wengine wananiita nuksi. Hata kwenye maduka hatupewi huduma, wakati ni kijiji kinachofuata.
Mungu yupo, eh? Mungu aliyekufanya uko hivi na hapa tulipofikia ni jambo la kumshukuru Mungu. Usilalamike kwa ajili ya huyo Buja. Kwa nini lakini huyo Buja huyo anakuletea shida kila wakati jamani? Mbona sisi tunahangaika hapa kijijini? Yaani tunateseka, yani sisi mpaka lini jamani tunanyanyasika namna hii?
Mimi naumia kama binadamu bibi. Mimi naomba nikuulize kitu. Kwani bibi, mtu akiwa mlemavu haruhusiwi kupendwa bibi? Ana fursa ya kupendwa bibi? Mtu akiwa na ulemavu wa miguu, mikono au ngozi au masikio, ilo ni balaa na mikosi.
Mimi kwa kweli huyu Buja, mimi kwa kweli yani mimi ngoja nimfuate huko huko mimi.
Bibi, unaenda wapi?
Yaani mpaka tumemaliza hata hajaja. Hata hajatusumbua.
Unajua rafiki yangu yule ni sawa sana ndugu yani.
Ila nimefurahi.
Nimefurahi pia na mimi. Nimeenjoy. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nikwambia.
Kitu gani tena? Wewe si umesema yule Batu hujafanya naye chochote jamani. Au tena nini jamani?
Wala simzungumzii bado. Ni jambo lingine tofauti kabisa. Kwanza nikupongeze. Unajua jinsi ulivyo na umri uliokuwa nao na nilichokikuta kwako ni tofauti kabisa.
Mimi nashangaa siku zote ulikuwa hutaki. Mimi nakwambia wewe hutaki.
Unajua kitu ambacho ulichonionyesha leo ni kitu ambacho kimenisukuma zaidi yani. Naona kama naenda nikamwambie mjomba amtafute mshenga ili aje kwenu.
Hii siamini kweli. Kweli kabisa. Mungu jamani.
Wewe unalionaje?
Mimi hata sasa hivi niko tayari. Mungu kweli kajibu maombi.
Basi sawa, mimi nitazungumza na mjomba alafu baadaye nitakuja nitakupa jibu.
Sawa.
Sawa, mimi ngoja nimpelekee jamaa ufunguo wake kwanza maskani alafu wewe.
Haya.
Sawa, basi kwa makini. Ninampelekea jamaa ufunguo wewe.
Ah. Kwa kweli.
Sasa hivi.
Stop. Ishia hapo hapo. Shida yako?
Lota, naomba kuwa na ubinadamu kidogo. Nakuomba sana nisaidie katika hili. Mjukuu wangu amekosa raha. Hana amani, analia muda wote. Naomba ongea na mwanao ili waoane. Nisaidie katika hili.
Basi. Hapo ndio nilipokuwa nataka mimi. Hivi katika kijiji hichi hamna wanaume wengine zaidi ya mkwe wangu mimi? Sisi tuna nini sisi? Eh?
Baba, sijui niseme nini, nisaidie baba, kwa sababu yani hata yani wale ng'ombe mimi niko tayari niwatoe, niwapatie, yani wawe wanakunywa maziwa, yani niwape iwe ni mali yao, ili yaishi tu na mjukuu wangu.
Ndio maana wale ng'ombe wa kafara utupe sisi? Wale ng'ombe wa kafara? Hapana. Wewe ondoka tu. Hatuhitaji ng'ombe yako wa kafara sisi. Sasa ondoka.
Una matatizo gani wewe bibi? Eh? Shida ni nini?
Sina matatizo yoyote hivi. Tatizo langu yani ni hilo tu, hicho tu, kwamba mjukuu wangu hana amani, analia muda wote.
Sasa
Naomba nisaidie katika hili baba.
lakini mimi si nimeshatoa maamuzi yangu. Nimeshasema sitaki. Tatizo liko wapi?
Hapana baba, unajua mambo ya mapenzi baba.
Sasa mimi ndo nimeshasema sitaki. Au mnataka kutuletea matatizo katika familia yetu? Achana na mimi bwana.
Vipi? Unaona? Umeona? Sasa mimi hapo sijafanya maamuzi. Kafanya maamuzi mwenyewe. Ondoka!
Lakini unajua mambo ya mapenzi baba. Naomba tu nisaidie katika hili.
Hivi nikuulize swali, wewe tangu nimekuja hapa kijiji sijakuona na mume hata siku moja. Una matatizo gani? Sasa unataka matatizo uliokuwa nayo wewe umpe mpwa wangu, au sio? Ondoka. Toka! Mbavu wewe. Toka hapa. Kuja kuangalanga tu hapa. Subiri.